Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo tukafahamu ulipofikia ujenzi wa mradi wa uzalishaji wa umeme wa nguvu za maji wa bwawa la Julius Nyerere Hydropower Project kule Rufiji. Tutashuhudia eneo la uzalishaji, eneo ambalo umeme utapokelewa, lakini pia mradi unavyoendelea nje na pembeni ya bwawa. Tutaangalia kila kitu A to Z mpaka mwezi Agosti mwaka 2022. Hili ni eneo la bwawa kuu. Eneo hili umejengwa ukuta kisha umeblock bonde zima, maji yajae ndipo yaendelee. Urefu utakuwa ni mita 1079 wakati kimo kitakuwa ni mita 134. Ukuta huu umeziba bonde lote. Bonde lote limezibwa na mto ulikuwa unapita, sasa umesitishwa, hautaendelea mto mpaka maji yajae katika bwawa ndipo yaanze kuendelea kwenda mbele, na hapo ndio bwawa limetengenezwa. Unaambiwa kwa ujumla kutazalishwa megawati 2165. Hiyo ni karibia mara tatu ya ile umeme ambao tunautumia au tunazalisha kwa sasa. Unaambiwa mambo yatakuwa kihivyo. Hili ni eneo ambalo umeme utakuwa ukizalishwa, eneo la powerhouse. Hebu litizame kwa makini. Eneo hili kuna mitambo itakayokuwa ikifua umeme na kuzalisha umeme ambao utaenda katika kituo cha kupokea umeme huo na kuingia kwenye gredi ya taifa kwa ajili ya matumizi ya Watanzania. Hebu tizama mambo yanavyokuwa. Huku ndiko ndani ambako kuna mahandaki matatu. Mahandaki hayo yakiwa na urefu wa mita 1250. Kwa juu kuna sehemu ambapo mahandaki hayo maji yatakuwa yakipita chini, lakini juu hapa yatakuwa yakiweza kupumua. Mahandaki haya yana upana, mashimo haya yana upana wa mita 22 na kimo cha mita 70. Kupitia haya matundu basi maji yatakuwa yana uwezo wa kupumua wakati yakipita kwenye mahandaki. Ikumbuke maji yalikuwa yanapita kwenye mto, lakini yameblokiwa, yanalazimika kupita pembeni kuingia kwenye mahandaki ndipo yaendelee na safari. Kwa hivyo yatakuwa na presha kubwa yakiwa kwenye mahandaki, na huko kwenye mahandaki yakiwa na presha kubwa ndipo yatazalisha umeme. Ni eneo la mto Rufiji unaopatikana kusini mwa Tanzania, katika maeneo ya mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani ndiko ambako mradi huu unafanyika, specifically eneo ambalo ni ndani ya hifadhi ya Nyerere National Park, na ndio maana mradi huu pia umepewa jina la Nyerere Hydropower. Hapo zamani tulikuwa tukiita Selous Game Reserve na mradi huu tuliuita Stiegler's Gorge Hydropower, lakini kwa sasa mbuga yenyewe siyo Selous tena na hata bwawa siyo Stiegler's Gorge tena, bali bwawa ni Nyerere Hydropower na mbuga ni Nyerere National Park. Endelea kutizama eneo ambalo ni powerhouse ambako kutakuwa na mitambo itakayokuwa ikizalisha umeme. Mitambo sita itakuwa eneo hilo, kila moja ukizalisha umeme wa zaidi ya megawati 265. Hapa ni eneo la switch yards. Hapa eneo la switch yards litakuwa ni eneo ambalo litapokea msongo wa kilovolt 400. Switch yards ni eneo gani? Hili ni eneo ambalo umeme ukishazalishwa moja kwa moja kule chini kwenye mitambo iliyoko ndani ya maji kule, utaletwa hapa kwenye switch yards. Hapa utapoozwa na kuwekwa sawa, na kisha kuondoka hapa utasafiri moja kwa moja kuelekea kwenye gredi ya taifa kule Chalinze, ambako kwa wale mnaosafiri na mabasi mmekuwa mkishuhudia mara kwa mara gredi ya taifa ikipita kule, umeme ukiwa na nguzo kubwa kabisa. Kwa hivyo kutoka hapa utaelekea Chalinze kwenda kuungana na umeme wa gredi ya taifa kwa ajili ya matumizi ya Watanzania. Hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa, na hili ndiyo eneo ambalo linaitwa the switch yards. Ni eneo la muhimu sana sana, maana ndilo linalopokea umeme ukisha kuwa tu umezalishwa kule ndani kwenye mitambo ndani ya maji, na ndilo eneo ambalo kutoka hapa unaondoka umeme ambao umeshabadilika kutoka kwenye mfumo uliozalishwa na kuingizwa kwenye gredi ya taifa. Eneo hili linaendelea kutengenezwa. Eneo hili limewekwa mitambo, limewekwa transformer za kupooza na kuongeza umeme. Kwa hivyo kwa kifupi, eneo hili ni eneo ambalo umeme utaondoka moja kwa moja ukiwa kwenye mfumo wa matumizi. Pembeni kidogo kuna kitu kinaitwa saddle dams. Haya ni mabwawa ya akiba. Mabwawa ya akiba ni pale ambapo maji yamekuwa mengi zaidi, basi yanaweza kwenda pembeni. Hata hivyo pia kumejengwa kingo ambazo zinaweza kuzuia.
Maji yakijaa basi yasiende sehemu yakaharibu zaidi sehemu zingine. Kingo hizi zimewekwa kuhakikisha kwamba hata maji yakifurika sana basi hayawezi kuleta madhara yakaleta mafuriko au yakaleta tabu sehemu zingine. Kumbuka maeneo mengine yana wanyamapori, lakini maeneo mengine yana vijiji wanavyoishi watu. Eneo la Saddle Dams lina urefu wa kilomita 8.5. Barabara pia zimewekwa sehemu za Saddle Dams kwa sababu kumejengwa matuta yatakao block mafuriko, yatakayozuia mafuriko, lakini matuta haya yamejengwa, juu yake yamewekwa barabara ili kuhakikisha kwamba pia shughuli za kiuchumi zinaendelea na pia barabara hizo zitawezesha watu kufika na kuondoka katika eneo hilo. Nini unatakiwa kufahamu Mtanzania? Unachotakiwa kufahamu kwanza ni kwamba mradi unaendelea kujengwa kama ambavyo ulikuwa umetarajiwa. Nini kingine ufahamu? Mradi huu utazalisha umeme wa megawatt 2165, zaidi ya mara mbili ya ule ambao tunazalisha kwa sasa, au zaidi ya mara mbili ya ule ambao tunautumia kwa sasa. Hili ni eneo la daraja kuu, daraja la kudumu kabisa ambalo limejengwa kuvuka mto Rufiji. Daraja hili litahakikisha mawasiliano kati ya upande wa kwanza na upande wa pili wa mto Rufiji. Hebu ona, chini kuna mto Rufiji, lakini juu limejengwa daraja. Daraja hili pia ni sehemu ya ujenzi wa mradi wa uzalishaji wa umeme wa nguvu za maji wa Julius Nyerere Hydropower. Ikumbuke kampuni iliyoshika mradi huu inaitwa Arab Contractors Limited ikiwa na Elsewedy Electric. Hebu tizama, kumejengwa barabara kadhaa ambazo zitahakikisha ufikaji kwenye eneo la mradi. Eneo hili lilikuwa ni eneo ambalo halijafikiwa na watu wala lilikuwa halikaliwi na watu, hivyo kulianza kwanza kujengwa barabara zenye kuweza kufika. Zaidi ya hapo pia kumejengwa eneo ambalo watakaokuwa wakiendesha mitambo na mradi mzima watakuwa wakiishi. Hicho ni kijiji cha waendesha mitambo na kijiji cha waendesha miradi. Mimi nakiita kijiji cha TANESCO, kijiji cha Nyerere Hydropower Project Village. Kijiji hiki tangu wale wasimamizi wa mradi, maopareta na wajenzi kwa sasa wanakaa hapo. Baada ya mradi kuanza kufanya kazi, wafanyakazi wote watakuwa wakikaa eneo hili na ndio zitakuwa nyumba zao, kuhakikisha kwamba mradi unaendelea kufanya kazi hata masaa 24 usiku na mchana unaendelea kufanyiwa kazi, na wale watakaa hapa na kuishi hapa kwenye mradi huu ambapo kijiji kimejengwa majengo mazuri kabisa, ghorofa za kutosha. Baada ya kufahamu ulipofikia mradi na unavyoendelea, like, comment, tuambie kuhusu mradi huu, subscribe pia.